Sasa nilikuwa naongea na huyu jamaa eti huyu mwalimu amekufa. Sasa serikali, nilikuwa naongea kwamba huyu mwalimu amekufa eti akazikwa kwenye mlingoti, eti kwenye ubao, eti kwenye bendera, haifai hiyo, eti kwenye bustani ya maua haifai, ofisini kwa walimu haifai. Huyu marehemu hapa anatakiwa azikwe kwenye udongo. Sasa msisahau kuleta wilbaro ya kumchukua hapa. Ah, sawa serikali. Ngoja nimwambie hata Israeli huko asahau kuwafundisha, maana wao alikuwa mwalimu huyu. Haya sawa. Itokea serikali imenikabidhi huyu maiti huyu marehemu. Nilikuwa hata sina research bwana. Huyu kufa na nini? Jeje. Sasa unaenda na simu unataka wapigie malaika wakupokee. Jamaa naye huyu vipi sijui. Ana kitu. Hey, unaenda na nauli kaburini. Kwa hiyo unaenda kumlipia shetani nauli. Aisee watu wengine bwana. Hapo kuna na miwani. Miwani. Sawa sasa serikali hapa ikija hapa. Sasa hapa serikali ikija hapa nishachukua simu na miwani. Sasa ngoja niendelee kumlinda nani marehemu wao hapa.
Shetani.
Mjamaa huyu
5 mara 5 ngapi?
anaongea.
Haujui. Mama mkwe wake shetani.
Ulale salama, pumzika ticha, ulale anaongea.
Mama mkwe wake shetani 5 mara 5 jumlisha 9 toa 7. Haujui. Rose Muhando aliimba shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari.
Acha bwana. Tena.
Alafu wamekalia misumari hapo, umekalia ndio hujakalia misumari.
Ulale salama.
Mama mkwe wake shetani 6 mara 6.
Wewe jamaa, wewe.
Alafu unaongeongea hujaendelea.
Wewe mwalimu vipi?
Mbona uko kimya? Afu umechukua 500 yangu ukachukua na simu yangu umechukua na miwani yangu.
500 sasa utakufaje na kaburi?
Ase, hebu endelea na msiba.
Ulale. Niendelee na ulale salama kwa msiba. Ah, sio usijaribu utashindwa kwako.